Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambao unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube? Bila shaka kwa mara nyingine tena tumekutana wiki hii nami mtangazaji wako Lady Sabna kwenye kipindi chetu cha Kazi na Mahusiano. Kama ndo mara kwanza unakutana na kipindi hichi, kipindi cha Kazi na Mahusiano kinahusu watu maarufu, watu tunaalika watu mbalimbali maarufu. Haijalishi uko maarufu kupitia kitu gani, lakini ukiwa tu maarufu mjini tunakuwa tunakualika ili kufahamu maisha yako ya undani zaidi. Unaweza kuwa mcheza mpira, mwimbaji, mwanasiasa, msanii, mfanyabiashara, kazi yoyote tu ile kama inakuweka mjini na ni maarufu kwa watu wanakufahamu, waweza wanakujua kupitia kazi ile, sisi tunakuwa tunakualika kutaka kujua maisha yako halisi, kwa sababu watu wengi sana wakienda kwenye ma interview wanakuwa wanaongelea kazi zao, hususan wasanii wanakuwa wanaongelea kazi zao tu zinazohusu maisha ya mziki, lakini kinyume na maisha ya mziki wanakuwa na maisha mengine ambayo sisi tunatamani kuyajua, lakini tunakuwa hatuyajui. Hivyo basi ndio maana tunaita kipindi chetu Kazi na Mziki, kazi na Mahusiano. Basi bila shaka ungana nami kwa dakika 30 hizi ambaye nitakuwa na moja kati ya wameneja ambao wanasapoti wasanii, wana push vipaji vya wasanii kwenda mbali. Tutakuja kujua je, ni vipaji tu vya mziki au ni vipaji gani, tutajua baada ya kupiga naye maswali. Ila kabla tujaendelea na tujamkaribisha, tumshukuru kwanza kijana ambaye sasa hivi anasimamia kipindi chetu hichi cha Kazi na Mahusiano ambaye anaitwa Leandre kutoka Peace Music. Ni moja kati ya vijana ambao wanasimamia kipindi chetu sasa hivi ambapo kinakufikia wewe bila tatizo yoyote. Bila shaka ni moja kati ya kijana ambaye ana play vizuri sana nafasi yake. Huwa tunawahamasisha kila siku, hata wewe hapo ulipo nyumbani kwako ukitamani kusimamia kipindi chochote kile hapo MWK TV tunakukaribisha. Hatuna ubaguzi, hatuchagui, hatubagui. Tunapatikana Mlongo ya Avenue de la Cite, ngambo ya juu. Aidha unaweza kutupigia kwenye namba za simu ambazo zinapita hapo chini kwenye skrini yako. Tutakupokea, tutakukaribisha. Unachagua kipindi chochote kipendacho, sio lazima cha Ladies Up, na vipindi ni vingi sana. Unaweza kusema bana, mimi nitasimamia kipindi fulani, aidha mimi na matangazo yangu ya biashara, aidha mambo kadhalika, nataka yao yanapita kupitia kipindi fulani. Bila shaka uko huru kuchagua kipindi chochote kile unachokihitaji. Karibu sana ofisini, tutakupokea bila shida. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa naye Abdallah Z kwenye kipindi chetu cha Kazi na Mahusiano. Ngoja tumkaribishe tupige naye mastori. Asalamu alaykum.
Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wazima za utoka hapo.
Fresh, alhamdulillah. Tuko salama kwa gisi tunaonana tena.
Asante. Tunapenda kuuliza swala la kwanza, mtu akiwa hapa kama ndio mara kwanza anafika, tunamuuliza habari ya mama mzima au habari ya mke. La wewe tutauliza habari ya mke wako, maana tunajua umeoa.
Mke wangu mzima, mzima wa afya kabisa, jambo.
Aha. Unaishi naye hapa au yupo Burundi?
Mke wangu anaishi Burundi, yani kwangu ni Burundi.
Okay.
Yeah, hapa ni sehemu ya kazi tu.
Sawa sawa. Tunakufahamu kwa jina halisi Abdallah Z.
Yeah.
Wazazi wanakufahamu kwa jina gani?
Wazazi wananifahamu kwa jina la Abdalla Desturi.
Okay.
Yeah, jina maarufu ndio hiyo Abdallah Z.
Ile zili kujaje?
Yeah, hiyo Z ilikuja kutokana na mtoto wangu. Mimi mtoto wangu anaitwa Zulei.
Okay.
Yeah, na ni mtoto ambaye mimi nampenda sana.
Sawa sawa.
Nikaona ni bora zaidi niongeze kwenye jina langu niweke jina lake.
Okay.
Yeah.
Ni vizuri, moja kati ya upendo. Kabla tujafika kwenye mtoto, maana ni kipengele cha mahusiano tu, tuzungumzie kwanza kipengele cha kazi. Sisi tulimfahamu Abdallah Z kupitia kazi ya manager, kusapoti wasanii. Lakini kabla tujafika huko kazi ambayo sisi tuweza kufahamu ndani, tujue ni kazi gani ambayo unajishughulisha nayo ambayo sisi walimwengu hatuijui.
Yaani kuachana na mambo ya muziki.
Yes.
Kuachana na mambo ya muziki, mimi nafanya kazi ya kwa Kiingereza naita welding.
Mhm.
Kifaransa naita soudure. Mimi niko soudeur.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Vitu gani na vitu gani ambavyo unavitengeneza?
Yeah, yani zaidi mimi najibezi na mambo ya kutengeneza haya mamilango, sijui vioski na kadhalika, sharpante za chuma.
Yaani vitu vyote vinahusu chuma.
Yeah, kitu chochote ambacho kinahusu chuma kinahitaji kuungwa na chuma kingine, mimi nakiunga bila shaka.
Nyingine. Sawa sawa. Kioski cha bei rahisi sana kwako kinaanzia kwa bei gani?
Kioski cha bei rahisi, kwanza hakuna kazi ya bei rahisi. Kazi ya bei rahisi ni kazi mbovu sana. Nataka kwambia bei rahisi anataka kumaanisha. Nategemea na ukubwa wa kioski ambacho unahitaji wewe. Yeah.
Kwa hiyo kidogo kidogo vyote ni bei gani?
Kidogo mimi mwanzo wangu kutengeneza kioski, natengeneza kioski cha 2 metre carré. Ni dola 550. Yeah.
Kwa hiyo nikiwa dola zangu 300 kwako sipati kioski.
Hawezi kupata cha hiyo hela. Kwangu hawezi ukapata kabisa. Kwa sababu mimi ukija kwangu kutengeneza kioski, kitu chochote, mimi sikuwa nakimbilia hela yako. Na kuulizaga kitu chenye unataka kufanya na hicho kitu nakuja kutengeneza.
Yaani meziri yenye iko standard kwa kioski ni 2 metre.
Okay.
Ukiwa na kioski cha 2 metre unaweza kuweka kila aina ya biashara na ikaenda fresh.
Kweli. Ni changamoto gani ambazo unakuwa unakutana nazo kwenye hizo kazi? Maana kuna kazi ambazo zinakosa changamoto.
Changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi sana. Kitu kikubwa inakubidi wewe ambao unatumika hiyo kazi uwe na subra. Bila subra utagombana na watu sana, kwa sababu kuna mtu anakujaga anataka atengeneze kioski cha dola 500 afu anakuletea dola 50. Hiyo dola 50 mwanzo siku anakuja nakwambia nakuletea dola 50, baada ya siku mbili nakuletea hela zingine, naenda miezi 6, mwaka na usimuonagi.
Okay. Uanze. Wallahi.
Sasa kama una subra,
Wewe unakuwa unafanyaje? Unaweka ile hela yake au unamtengenezea tu atakuja kugomboa?
kwa mbele nilikuwa nazipokea lakini ziniletea matatizo sana.
Okay.
Lakini kwa hivi ukihitaji kioski chako unaleta hela cash na baada ya siku mbili unapeleka kioski chako.
Na nyie mafundi hamko wakorofi, maana kuna mafundi wengine wakorofi kweli kweli. Unafika unanionyesha chako ndo hichi, mimi nikitoka unakiuza. Alafu unanipiga domo siku hadi siku.
Yeah, mafundi wanazidiana. Mafundi wanazidiana.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi siwezi nikafanya hicho kitu. Siwezi nikauzisha kitu cha mtu. Hapana, haiwezekani. Hata hapa nyuma nyuma nilikuwa namalizia kitanda. Kulikuja watu zaidi ya watano wanakitaka kile kitanda. Yaani wapatie pale pale wanipe hela. Nikamwambia hapana, hichi ni kitanda cha watu. Kama unahitaji chako acha hela. Nitakwambia siku utakuja kuchukua kitanda.
Kwa kitanda nacho unakitoa kwa bei gani? Unakitengenezea kwa bei gani?
Kitanda na vitanda vinazidiana.
Mwanzoni.
Kuna kitanda ambacho kiko kina garnire sehemu yote na kigarnire, na kingine hakiko garnire, ni matio tu yeye wenyewe. Na vile vile vitanda vinazidiana ukubwa, metre 20, metre 40, metre 60 na kadhalika. Inategemea na mtu anataka cha mezire gani na modele gani.
$100 anapata kitanda?
Dola 100 unaweza kupata kitanda cha metre 60 ambacho hakiko garnire hata sehemu moja.
Sawa, tukiachana na swala, kabla tujaachana na masuala ya hiyo kazi yako tu, tungepata address hiyo unapatikana wapi? Kwa sababu tunapofanya kipindi cha kazi na mahusiano tunakuwa tunampa fursa na mtu kujitangaza biashara yake anapopatikana, tunaweza tukaja wateja.
Oh. Mimi natumikia chini ya OCC Kurai. Chini ya OCC Kurai. Ukifika tu kumosikie, ukimuuliza Kaka Abdalla, kila mtu atakupeleka kwenye mimi natumikia.
Sawa.
Lakini mara nyingi kazi yetu zinakuwa tunaenda kutumikia mashanti mara nyingi.
Sawa sawa. Kwa yaani nikikuwa na kazi yangu naweza kukuita hata utumikie nyumbani kwangu.
Yeah, sio shida kama utajali.
Okay. Sawa.
Yeah.
Tukiacha hiyo kazi ambayo unaifanya ya sudia, ni kazi ambayo tunaifahamu, labda watu wanaifahamu, ambao labda mashabiki ndio walikuwa hawafahamu, lakini baadhi ya watu wanafahamu. Ni kazi gani nyingine ambayo unaifanya ambayo tuifahamu sisi? Yaani hiyo ni ya wale watu wako karibu tu ndio wanafahamu, ili na sisi tuifahamu, huenda tunaweza tukaja uwe unatufanyia. Kinyume na muziki, kinyume na hiyo kazi.
Mimi kinyume na muziki, kinyume na sudire, mimi nafanya biashara, lakini sizami kwenye biashara kwa sababu hata hiyo kazi yangu ya sudire ndani yake pamo biashara. Yeah.
Biashara aina gani?
Biashara ya kuuza vifaa hivyo vya kutumikia. Yeah.
Kwa hiyo mtu atakihitaji hivyo vifaa hata kama atatengenezea kwako anaweza kavipata.
Yeah, kama vipo atavipata, kama vipo nitamuelekeza sehemu ambapo atapata vizuri.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, tushajua kazi yake, ana masuala sudia na pia anafanya biashara ya vifaa kama ulivyosikia. Tukiachana na hiyo kazi yake, tuzungumzie sasa swala la muziki, sababu nilikutambulisha kwamba ni manager wa wasanii, tuseme hivyo. Kutoka kwenye lebo ya Sage Music. Sage maana yake nini
Sage ni secours à la jeunesse.
kwa Kiswahili?
Yes, Sage ni kwa ufupi, kwa urefu ni secours à la jeunesse, kwa Kiswahili ni msaada kwa vijana.
Sawa.
Yeah.
Kabla haijawa Sage tuliwahi kusikia alikuwa kwa Neema Lebo.
Yeah.
Ilikuwaje? Iliyo nina jina la Neema lilikuwa la nani na ilikuwaje mkaitoa kwa Neema Lebo mkaipeleka Sage Music?
Na kabla haijawa kwa Neema Lebo ilikuwa Wanaume Kamili.
Sawa. Wanaume Kamili si ilikuwa kundi la vijana.
Nafikiri tungeanzia huko ndio watu wangetuelewa vizuri.
Sawa, tuanzie huko. Tuende sasa historia kwa ufupi kutoka kwa Wanaume Kamili, maana mimi najua mlikuwa mnaimba, mlikuwa mna rap wewe kina Cash B. Mkatoka pale ndio tukaja kusikia imekuwa lebo kwa Neema Lebo, mwisho ikawa Sage.
Yeah.
Ilikuwaje? Tuanzie kule chini tupande juu.
Ilianzia Wanaume Kamili, ikafika sehemu ambao sisi wenyewe tukajiona kama tunahitaji tusaidie wengine.
Baada ya kuwa na majukumu binafsi. Unajua kuimba sio kazi rahisi, inaombaga mtu awe ajiconcentrate kwa ile muziki. Sasa usi ule muda ulikuwa haupo tena. Na mpaka hata kuna project zingine tuliachaga ku studio kama kwa Napi. Kuna nyimbo tuliachaga, MA kuna nyimbo tuliachaga, studio nyingi tuliachaga nyimbo kutokana na gisi tulikuwa tena hatufocus na kuimba. Kila mtu alikuwa yuko busy na kutafuta maisha, lakini tulikuwa tunapenda muziki.
Maisha.
Tukashauriana. Hicho kipindi mimi nilikuwa sipo hata. Alikuwepo Serious, yes, Serious na Cash B na Mediano na Jafaki. Mimi nilipokuja wakaniambia hilo swala, nikamwambia mna shida, tuendeleshe hilo gurudumu. Mimi nilikuja jina limeshaanza, jina ya Kwa Neema Lebo. Mimi nafikiri Neema ni Kiswahili.
Ah, ni sio Neema jina la mtu, ni Neema tu tunayoelewa.
Sio jina la mtu, ni Neema Kiswahili, kwa Kifaransa grace, kitu kama hivyo.
Sawa. Naelewa. Okay.
Tukazidi kupambana na kazi ambayo tulifanya Kwa Neema Lebo. Wewe uko mmoja wa watu ambao walishuhudia kazi ambayo tulifanya Kwa Neema Lebo. Ikafika sehemu ambayo tunahitaji msaada zaidi ili tuendeleshe kazi. Kwa watu ambao tunatumika nao wasieje, mimi naweza nikasema ni kama ni watu wenyewe washaga kula kiapo kama maisha ya muziki watayaachaga, wataendelea na hamahama, lakini watabaki mu muziki tu. Yeah, tukajaribu kumuona mmoja kati ya wazee wetu ambaye ni Mzee Moro, ni kakake na Jafaki.
Okay.
Yeah, ni kakake na Jafaki, lakini tunamuita mzee kwa sababu iko na watoto kama sisi na wakutuzidi.
Nchini, ndio.
Tukajaribu kumuonesha mawazo yetu, naye alikuwa na mawazo yake ya kuhusu vijana. Mzee akatuelewa kiurahisi. Ikabidi tuachane na Kwa Neema, sio kama tulivunja, tuiache Kwa Neema Lebo pale ambapo tuliachia, tuanze na Secours la Jeunesse. Kwa sababu Secours la Jeunesse
Haina mipaka.
haina mipaka yani. Inasaidia vijana wote kwa ujumla kutokana na kipaji cha mtu. Unaweza kuwa mcheza mpira, unaweza kuwa mjasiriamali, unaweza kuwa mcheza sinema, unaweza kuwa mpiga
Kazi yote inahusu kijana.
kazi yote inahusu kijana inaweza kasaidiwa ndani ya Seje. Lakini kwa sasa, kwa sababu Seje ni association, na association ambayo iko na vitengo mbalimbali, na kitengo ambacho sisi ambao tulipeleka wazo ilibidi tuanzishe na hicho kitengo ni kitengo cha muziki.
Ndio.
Yeah, ndo tunajifocus na muziki.
Kama mlikuwa na muziki lazima muanzie kwenye muziki.
Aha.
Sawa. Lakini mjini zilivuma kwamba Seje Music, tuseme hivyo, Secours ya Jeunesse ilikuja kutokana na baadhi ya kijana fulani hivi ambaye yupo nje, ndo alisema kwamba yeye ana association yake inaitwa Seje ambayo inasaidia watoto yatima na watu mbalimbali. Hivyo anawaita, mkamuomba au na wasupport, ndo akaomba sasa kile kitengo cha muziki mkichukue mkipeleke kwenye ile association yake, mwache ile Kwa Neema Lebo. Hizi habari zikoje? Afu unatuambia kwamba mlienda kwa mzee ambaye anapatikana hapa hapa.
Hizi habari, kitu moja mimi napendaga mji wetu, kuna watu wanakujua we zaidi yako we.
Okay.
Hata size ukienda kwa mtu muulize Lady Sapna atakwambia tofauti na gisi wewe unajijua.
Unajijua.
Gisi ninavyokuambia ndo hivyo. Huyo kijana ambaye wanasema maskini wa Mungu, kijana ambaye sisi tuko naye huko ndani ya Seje yuko South Africa.
Okay, namuona yule Rex.
Rex yuko South Africa.
Ndio.
Au mwingine anasema
Huyo wa Ulaya ni nani?
huyo wa Ulaya sifikiri kama yuko ndani ya Seje. Kwa sababu wewe unajua watu wa Ulaya gisi wanakuwa kama ushawahi kudeal nao ni wakorofi sana, yani mambo ya kutoa hela.
Kwa tuseme mtu wa Ulaya alikuja tu kama sponsor, lakini haiko jina lake.
Yeah. Sio jina lake, alikuja kama sponsor na ni mtu ambaye tulikomaa naye hivyo hivyo. Na vitu vingi tunafanya bila hata yeye.
Okay. Sawa, ila Seje ni nyie ndo mlikaa na mzee pale mkatengeneza.
Seje ni mzee alikutana na hiyo ni idea ya mzee.
Ni idea yake.
Yeah.
Sawa. Tushajua Seje ilitoka wapi na zile habari za kusema zilitoka kwenye ilitoka Ulaya ni ya mtu fulani sizo.
Yeah.
Asante. Tuzungumzie kuhusu msanii wa kwanza kusajili pale kwenu ambapo ilikuwa kwa Neema Lebo, sababu ilikuwa Wanaume Kamili hamkusajili bado, mlikuwa ni wenyewe. Ilipokuja kwa Neema Lebo mkasajili Ali Melody, ndio mimi najua ndo alikuwa msanii wa kwanza kusajiliwa. Baada ya Ali Melody ikaja Sage Music, kabla ya Sage Music akachukuliwa Achillian. Na jani Achillian iligeuka Sage, tayari Achillian yumo ndani. Turudi kwa Ali Melody. Ilikuwaje Ali Melody mlikuwa naye lakini mara tukamuona amepotea, akaja Achillian ambaye sasa hivi ana kasi kumzidia Ali Melody? Nini ilisababisha mpaka Ali Melody mwachane naye mchukue Achillian?
Kama gisi tulikwambia, tuliachana na kwa Neema Lebo tukaenda Sage. Na sisi kama tukianzisha jambo letu, tukisema tunaanza na tunaanza kweli.
Naanza upya.
Kama tujaanza na tuanzi kweli. Tulipoanza, Ali Melody alikuwa yuko busy na mambo yake ya familia.
Sawa.
Ikabidi tushukuru tuende na mtu ambaye yuko tayari kwa hiyo muda. Ndio tukaenda na Achillian.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa Ali Melody mlikuwa mna naye mkataba, mlikuwa mnamsaidia tu kijana gisi navyosema siku la Jeunesse.
Mikataba ya kwa Neema Lebo na mikataba ya Sage Music iko tofauti sana.
Sawa.
Yeah, hatukuweza kuchanga. Kwa sababu kwa Neema Lebo kitengo nani posti ambayo Serious iko nayo sio ndio ambayo iko Sage Music na mimi vile vile. Kwa hiyo ni vitu vile tofauti yani.
Sawa.
Yeah.
Kwa sasa Achillian yuko Sage Music, tukaja kusikia Ali Melody karudi tena Sage Music. Tuseme ndo tukizungumzia kwa Sage Music tuseme kwamba Ali Melody ndio msanii wa pili kusajiliwa. Tukienda hivyo kiseje ndio msanii wa pili kusajiliwa.
Ali Melody ndo msanii wa pili kusainia Sage.
Na msanii wa pili kusajiliwa Ali Melody, na anasimamiwa na meneja wake ambaye ni wewe hapa.
Ali Melody, Sage Music.
Yes.
Hapana, mimi sio manager wa manager wa Ali Melody ni Serious.
Nani anamsimamia Ali Melody? Serious.
Yeah.
Manager wa Achillian ni Median.
Manager wa Serious Median ndo personnel wake.
Ni yes.
Yeah, na personnel wa Ali Melody ni Serious.
Ni Serious. Ilikuwaje wewe ukaacha wewe wakati mimi nilikuwa nasikia ni wewe?
Yeah, sisi tuko na utaratibu wa kila mwaka tunakuwa tunafanya tunabadilishana majukumu, alikuwa hapa naenda hapo, alikuwa hapa, kwa sababu kila mtu azoee kila tashi.
Unapeana majukumu. Kwa nini sasa Ali Melody anasua? Ni swali ambalo wengi wanakuwa wanawauliza lakini mnakuwa hamtaki kulijibu kwa wazi. Leo nataka ulijibu kwa wazi kila mtu arizike, kwa sababu inaonekana Achillian ndo anaenda sana. Sijajua kwa sababu ni CEO kuliko Ali. Je, Ali amerudisha ile tabia yake ya kujali sana familia kuliko kazi au ni ndo mna utaratibu wenu?
Hiyo swala siku ile, kwa sababu mimi siwezi nikajibu hata ukiniuliza maswali yanamhusu msanii ndani, nitakwambia muulize personnel wake.
Lakini wewe ni mmoja kati ya watimu, unapaswa kuwa unajua hata katatizo kadogo tu ambako wewe tu unakajua.
Yeah. Ndio nataka nikwambie sasa kuhusu Ali Melody.
Yeah. Yeah.
Sisi katika Sage Music tuko na utaratibu wetu. Kwanza utaratibu wetu sio wa kumpangia msanii siku ataenda kurekodi. Sio wa kumpangia msanii utaimba nini. Ni yeye msanii ndo anapanga, mimi nitaimba hivi, niko na nyimbo yangu hapa. Sawa. Utaenda kuimba siku gani? Ili tusimbani yeye ashindwe kufanya kazi zake zingine.
Kwenye kazi zake zingine.
Mimi hata leo nitaenda, hamna shida. Anahusika na mfuko bwana, kunahitajika hela kadhaa, mpatie msanii aende kurekodi. Ndio hivyo.
Kwa kifupi Ali Melody iko busy, yeye ndio ipo busy.
Naweza nikasema yuko busy.
Sawa.
Lakini ambaye anajua busy wake zaidi na sababu za kutomfanya yeye kurekodi kwa wakati ni
Sisi tutamtafuta mwenyewe, sio tena manager, kwa sababu tukishajua kama yupo busy, yeye ndio atatuambia ubusy wake unatokana na nini.
yeah.
Twende moja kwa moja kwenye ndio.
Lakini Ali Melody ana nyimbo nyingi. Ana nyimbo nyingi sana ambazo ziko ndani. Na sisi kwa kutoa nyimbo, mtu mmoja kwake anaamua nyimbo itoke. Tunaongeaga sisi wote bana.
Licha ya hivyo lakini bado anaonekana anasinzia sana kuliko Achillian.
Ndio hivyo sasa, inategemea na yeye sasa. Yeye personnel wake anatucheleweshea sisi kutupatia kazi za msanii, tuchague ya wapi ambayo atakayotoka.
Ubize wa Ali Melody ndo unasababisha sende sana.
Yeah.
Twende kwenye Sage Music. Mna mkataba kwa mfano wa Achillian au kwenye mkataba wa Sage Music, msanii anatakiwa kutoa nyimbo ngapi kwa mwaka?
Msanii kutoa nyimbo ngapi kwa mwaka inategemea na yeye, kwa sababu sio kutoa nyimbo nyingi kwa mwaka ndio inaweza kutoka ule mwaka.
Ndio nataka nijue tu idadi yenu bana. Sisi tunasema nyimbo 3, 5 kwa mwaka inaisha hiyo.
Kwa Sage Music nyimbo 5.
Nyimbo 5 na video au video inategemea.
Yeah. Nyimbo video nategemea, unaweza ukaimba nyimbo ukaleta na ni timu ikasikiliza nyimbo kaona hii nyimbo haifai kuwa na video, ikaenda hivyo hivyo.
Sawa.
Yeah.
Turuke faster kwa sababu muda ndio hivyo tena na tuna vingi vya kuongea. Tuliona Seje ni Sekura la Jeunesse mmeanza na msanii, tuzungumzie Seje, mlianza na Achillian na yeye Al Melody ambaye ndio hivyo bizi wake na tunyima melody zile kalikali. Sasa hivi mkaenda kwenye kitengo cha kufungua media na studio. Tulipata habari kwamba studio na media zilitoka kwa yule mtu ambaye nilisema hapa ni wa Ulaya ambaye jina lake kidogo linanitoka. Baada ya mkataba ambao mlikuwa naye mkafanya mikataba yenu, lakini sasa ile mkataba kuisha akasema mimi nataka niachane na nyie, ila nataka niwachie kama zawadi. Ndio mkao mmeomba vile vitu ambavyo tuliviona pale mbele.
Ndio ulipata fununu.
Za ndani, za ndani ndani, za chini chini.
Ni za ndani yani.
Yaani za chini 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 ya carpet. Tupate ukweli kutoka kwako.
Mimi nafikiri kutokana na hizo za ndani ambazo umepata wewe utaendelea kupata nyingi, lakini ukweli ni yale ambayo nimeyasikia pale, yule ambaye alijipresent pale ndo msimamizi wa kila kitu,
Ndio anasimamia kila kitu. Na yule jamaa Ulaya husiki na chochote.
hahusiki na chochote.
Sawa, tumeshakuwa na media. Tutegemea Achillian kumuona kwenye kufanya interview kwenye media zingine au ndo tutakuwa kama wale wasanii wengine? Mfano nitatoa mfano wa karibu wa East Africa, Diamond ana media yake. Si rahisi sana umuone Diamond kufanya interview kwenye media zingine tofauti, labda press au alikuwa kwenye shughuli ndo media zimfuate, ila kutembelea media hiyo kitu huwa tukioni kwake. Tukitegemea na kwa Achillian.
Kwa Achillian itakuwa ni tofauti kwa sababu media Sage haitoshi kumfikisha Achillian sehemu ambapo sisi tunataka afike, ima wasanii wengine wote wa Sage, ima kazi zetu. Inabidi tushirikiane na media zingine. Kwa hiyo akihitajika kwenye media zingine ataenda, sisi tukihitaji media zingine tutawaambia ili jambo letu lifike sehemu ambapo sisi tunahitaji lifike.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, tuulize maswali mawili ya mwisho, maana maswali ya kuuliza ni mengi, lakini kicheki muda unanizomea. Achillian ana mkataba wa miaka mingapi pale ili msainishe upya?
Oh.
Maana alisainiwa kimya kimya tukuona. Labda tukuje kuona saini ya hadharani bwana, tunamsainisha tena upya mkataba au mkataba wake umeisha tunamwacha aende.
Mambo ya mikataba ni mambo binafsi hayo tu, mimi siwezi nikayaweka hadharani. Ni mambo binafsi na hatuhusu sisi naye na hatuhusu sisi na wasanii wetu. Yeah.
Haikuwa sisi kufahamu anakaa pale miaka mingapi.
Hapana.
Sawa. Endapo ikitokea Achillian ametoka leo, hayupo tena Sage, nani atakuwa kama CEO? Kwa sababu tunaona kwamba yeye ndo CEO, lakini sio kwamba Sage ni ya kwake, Sage ni ya vijana. Kwa akitoka kijana mwingine atakayekuja atakaa pale au itakuwaje?
Itategemea na kijana ambaye atakayekuja atakuwa wa aina gani, kwa sababu mtu mpaka anapewa kitengo cha CEO sio jambo rahisi.
Unaaminika.
Na ni kweli Achillian ni msanii ambaye kwenda anakuwa inaweza kafikia sehemu akahitaji kuondoka, akihitaji kuondoka takuwa mimi nafikiri ataondoka ni kiroho safi, kwa sababu kitu ambacho tulishatengeneza kati yetu sisi na yeye ni familia, yani kuzidi hata undugu wa kuzaliwa.
Yeah, kaondoka ndio. Ndio maana nitaka nifahamu kile kitengo chake, watampatia moja kati yenu au atakuwa anapewa kila msanii anayekuja?
Yeah. Hilo sio swala la kujibu, itategemea na huyo msanii atakayekuja na itategemea na wakati ambao tuko ndani yake.
Kwenye mjawezaga kuliplan.
Bado hatujaweza kuliplan.
Bado mnaliacha, tukitokea tutajua huko mbele.
Yeah, lakini kitu ambacho tunachojua sisi msanii ambaye tuko na mkuza, kuna siku atahitaji kuondoka aende akajikuze zaidi, na sisi tutambless ataenda.
Siku ataondoka. Kawaida. Yeah. Sawa. Tulizindua media na CEO hayupo.
Yeah.
Tulijua wazi kwamba CEO hayupo na ameenda Goma kwenda kuchukua tuzo. Big up kwake na hongera pia amepata tuzo.
Asante kwa nini.
Sasa inakuwaje mnazindua kitu rasmi na CEO hayuko? Kwa nini msifanye siku ambayo atakuwa hapa tofauti na jinsi atakuwa yupo kule? Hata hilo swali niona Kashbia analiulizia moja kati ya watu wenu wa karibu, na maana naye hajaliona kama ni lizuri.
Kashbia alitaka tu kuuliza tu ili asikilike kama naye ameuliza.
Kwa hiyo siulizi maswali mengine.
Aliona hilo ndio rahisi, na ile ilikuwa ni fujo tu. Kitu ambacho kilisababisha Goma kwenda kwa mambo yake binafsi.
Alienda kikazi.
Goma alienda kikazi.
Ndio nilitaka, kwa nini msifanye siku ambayo atakuwepo? Simli ile safari inajulikana, haikuwa surprise.
Yeah.
Why msifanye tarehe nyingine?
Kwa sababu kile kitu tushakiahirisha mara kadhaa na kiko natuzuia sisi kuendelesha kazi zingine. Tumeongea, ona, Achillian naende afanye kazi zingine, sisi tufanye kazi zingine, tumalizane na ili tuendeleze mengine. Yeah. Kwa upande wetu sisi hatukuona kama ni vibaya zaidi, kwa sababu Achillian Goma kwenda kwa mambo yake binafsi, alienda kikazi.
Kwa kutaka kujua. Lakini kikawaida CEO akiwepo lazima asubiriwe, sababu yeye ndo anasimamia.
Na kule yeah, na kule alihitajika yeye awepo, na sisi ile tariki hatukutaka tena Tuibadilishe.
Mwibadi. Kwa nyie mlikuwa mmeshaipanga ndio ile ikatokea.
Yes, sisi tulikuwa tumeshapanga.
Nyie ndio mlikuwa wa kwanza.
Yeah, tulikuwa tushapanga. Unajua mambo ya award. Award inaweza katangazwa na wakatangaza tarehe ya kugawa tunzo, wakakuja kukuambia siku mbili kabla au siku moja kabla, wale ambao walikuwa nominated, nyinyi mnahitajika mfike sehemu ambao watagawa tunzo. Sasa plani mambo yetu, itabidi tumwache aende.
Ikawa ngumu kusema mwailishe.
Yeah.
Sawa, kwa kumalizia kabisa, kwa nini Seji wanawaitaga wabinafsi sana? Huwa wanasema kwamba Seji ni wabinafsi, wanajipendaga wao.
Binafsi kiaina gani?
Yaani ni wabinafsi kwa kusema kwamba vizuri vyote wasifiwe wao. Dili nzuri ziwe zao. Kwa kila kitu kizuri kiwe kwao. Ukisema kwamba ukiwaandika vibaya, hata watangazaji fulani, mapeji fulani zinalalamika kwamba ukiandika msanii wao vibaya wanakupiga vita. Kwa hakuna mtu aliyekamilika.
Ndio.
Ya, ukiandika vibaya hivi, hata ilitokea kwamba Achillian alikuwa Kalemie, show aliyoifanya sio ya kwake, alikuwa mwalikwa, ile show ikakosa watu, baadhi ya peji ziliandika, lakini mkalalamika, why mnatuchafua, mnatuchafulia jina nini na nini. Why wanapenda kusema kwamba nyinyi mnataka tumsifie kwa mema, lakini mkikosea msiambiwe, mkiambiwa mnaleta bifu, mnafanya hivi na mambo mengi tu ambayo ya kisharishari. Hivi vitu vipi?
Kitu ambacho kiko na ukweli sisi hatukwagi tuna complain. Kitu ambacho hakina ukweli sisi, na tukiona mtu ambaye kuna posti mbinu zake ni za kutaka nini, lazima na sisi tuzungumze.
Mke.
Kama hiyo swala ya Kalemie, Achillian anakuwa mwenye show. Yeye alikuwa mwalikwa kama mwalikwa wengine, walikuwa na Sisco Raga, lakini hawakuposti kama Sisco Raga alipiga fiasco Kalemie.
So namzungumzia msanii wa nyumbani, si hapa ni kwao, na wewe Sisco Raga sikazungumziwa kwao.
Show haikuwa yake. Yeye alikuwa mwalikwa wa kawaida. Wasingesema vile kumchafulia mtu jina. Show ingekuwa yake. Mbona kuna show nyingi tushakafanya hapa, kama show ya wapi ile tulifanya kwa Grand Salle, waliposti. Tulipiga fiasco, tukuweza kucomplain, tulikaa kimya, tunajua ndio kama wameona fiasco wao.
Ndio hivyo.
Ni kweli, lakini ile show haikuwa yetu sisi. Yaani hatukuhusika hata na maandalizi yoyote ile.
Nyinyi mlienda tu kawaida, kwa kama walipromote, kama upromote nyinyi hamjui.
Sisi tulienda baada ya kuingiziwa hela yetu tukaenda. Tunaenda kutimiza wajibu wetu. Wai waanze kusema Achillian alipiga fiasco.
Kwa swala lililowauma ni lile Achillian alipiga fiasco. Wangeandika basi show aliyokuwepo Achillian kama mwalikwa, ili hiyo ingesaidia kidogo.
Wao wanajua gisi walipaswa kuandika, lakini hawakutaka kuandika. Na ukichunguza kiundani utaelewa kama kuna kitu ambacho hakiko sawa pale.
Unahisi anaweza kuwa walipewa hela kwa kumchafua msanii wenu?
Yeah, wanaanza kuwa walipewa pesa. Kwa sababu unajua mtu anaweza kafanya kitu, nao ni watu watangazaji. Wanaweza kaandika kitu akikustahili kuandikwa vile, walikosea yani. Hapa nishafanya kosa hapa. Bro, tu acha tu yaende hivyo hivyo. Mnamaliza ni box. Lakini huko namwambia mtu, yani mtu anataka kuonyesha kama chenye anasema ndio ukweli.
Ndio cha sahihi.
Unasikia?
Nye mna utofauti na baadhi ya wasanii wa Kalemie ambao inaweza kuwa mmoja wao alifanya hicho kitu kwa mtangazaji.
Hapana, sisi hatuna tofauti na msanii yoyote kale.
Kwa nini muhisi kama wanaweza kuwa walilipwa?
Ye, kwa sababu wao wanakazania na wao wale walioposti hiyo kitu wanatumika na baadhi ya watu wa Kalemie.
Na baadhi ya wasanii wao.
Wanajua ni kitu gani walifanya ili wamshushe.
Okay. Ushawahi kuingilia mahusiano ya Achillian yake ya kimapenzi?
Mahusiano?
Kama anatoka na demu unaingilia hivi hivi au yupo free kwenye huyo upande muingilie?
Hapana. Hapana. Ile akikuwa mahusiano yake anakuwa ni Moizi, sio Achillian. Ile hainihusu mimi kwa kitu chochote.
Sawa. Ikija kimziki ndo mnaingilia.
Ikiwa ni mziki, japokuwa mimi sitazungumza, lakini mimi nitakuwa mmoja wa watu ambao niko nalipigania hilo jambo kama lina ukweli ndani yake.
Sawa.
Kama wao wako watakuwa wako right, hatutazungumza kitu chochote.
Sawa. Tumalizie tu kwa kusema kwamba tuambie kwa nini nyinyi ni wa binafsi.
Yaani ubinafsi ni kuuliza kwa sababu gani ukasema kwa sababu tukisemwa
Ya, kwa sababu zile zile nilizozisema.
sisi sio binafsi. Na ambaye anasema sisi ni binafsi atakuwa sio mkweli, kwa sababu sisi tulikuwa na jambo letu la aina yote ile.
Nyinyi mnatakaga muende kutokana na mikataba yenu.
Nasema hivi, sisi tukiwa na jambo letu tunakuwa tunafahamisha watangazaji wote. Hakuna kitu cha gafanya bila kufahamisha watangazaji.
Msikosolewe mkikosea.
Kwa nini tusikosolewe tukikosea kitu gani?
Mna paniki mkikosolewa.
Kukosolewa sio tatizo.
Sasa tizama sasa njia ambayo mtu anatumia kukukosoa ni njia ipi? Kwa zile njia anatumia kukukosoa lakini kukushushia wewe brand yako.
Kwa anaweza kuwa na heshima lakini kwa gisa alivyo anaweza kuwa na sheria ile kwa gisa alivyoingia ndio inaleta tatizo.
Mbona wewe unakoseaga? Mimi siwezi kwenda mtandaoni nende nikwambie niko na namba yako, naweza nikakwambia bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mambo yanaishia. Ukisema upeleke mambo mitandaoni unakuwa kuharibiana brand.
Unamalizia mitandaoni.
Utamaliza mitandaoni. Na hapo sasa ndio inakujaga kuonekana ubaya wa Sage TV hapo.
Mpenzi mtazamaji, tuko na Bwana Abdallah Z ambaye kesi ya swala la nini niseme pata kwenye mic. Kesi ya kuposti show ya Kalemie ya Achillian ilileta utata baada ya kuiposti kwamba Achillian kapiga fiasco, swala ambalo management yake inakataa kwamba sio show ya Achillian. Na wamepiga fiasco hawajapiga wao ndo wanajua, ila haiko show ya Achillian, na wameposti map ya Uvira, kitu ambacho kimepelekea wahisi kwamba huenda kuna pesa ambazo zimelipwa na map ya Uvira kusema watangaze ile show. Na Sadiki tulimtafuta tukapiga naye story, Sadiki akasema hicho kitu yeye hajalipwa, ila alilipwaga afanye promotion ya show, na kama show alipromote pindi inaanza na inapoisha lazima amalizie kwa akaposti kile ambacho kilichotokea kule.
Na hiyo ndo namna yao ya kupromote show hiyo.
So alimaliza, no, alipromote show ilivyoenda, ila sasa show ilipoisha sasa akafunga ule mjadala wa promotion kwa kumalizia kutoa matokeo ya show ilivyokuwa. Kwa matokeo yake ilikuwa show imepiga fiasco.
Alivyo promote show kabla, alikuwa anasema ni show ya Achillian au?
Alipokuwa na promote show itakuwa Kalemie, Achillian ni moja kati ya watu ambao wamealikwa kufanya show.
Kwa nini baada ya show aanze kusema Achillian, show ya Achillian Kalemie ilipiga fiasco?
Hajasema Achillian, amesema Achillian, amesema show iliyokuwa Kalemie imepiga fiasco.
Alisema show ya Achillian.
Okay. Na Achillian akampigia simu kumuonesha kwamba anamchafulia brand, na alisema kwenye maji kwamba alilipwa kwa sababu ya ili show yake, yani yeye aonekane kwamba si kitu Kalemie.
Kutokana na njia ambayo Sadiki na media yao ilitumia, ilitufanya sisi tuhisi kama wamelipwa.
Sawa.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, hili swala tunalifuatilia. Kama unajua kuna muungano wa wasanii watangazaji, swala hili tunalifuatilia tupate uhakika, tujue kweli kalipwa pesa kwa ajili ya kumchafulia msanii au la, kwa sababu kama alipo pesa kwa ajili ya kumchafulia msanii sio vizuri, sababu ni brand inatengenezwa, kuiharibu brand sio vizuri. Na kama hajalipwa pia sio vizuri, kwa sababu msanii naye atakuwa amemchafulia brand mtangazaji, kuonyesha kwamba anakulaga pesa ili awachukue. Kwa hichi kitu ni kitu ambacho tunatakiwa tukifuatilie tupate uhakika. Rezma manager nao wanaamini hicho kitu kwamba inaweza kuwa. Kwa mna ushahidi au hakuna ushahidi? Mnahisi
Tunahisi tu hakuna ushahidi. Mtu ambaye atakwambia kuna ushahidi, tunahisi ni kutokana na namna yeye alikuwa anaposti kitu na namna yeye kunajitetea.
hakuna ushahidi? Nini anavyoongelea hilo swala.
Yeah.
Sawa, tutakuja kupata ukweli hivi karibuni. Nadhani kipindi kitakachofuata tutajitahidi tuwe na yeye Sadiki, aidha tutakuwa tumeshaliongelea hilo swala inbox, tujue kitu gani ukweli uko wapi. Ukweli tutauleta tena hapa tu. Haya, mpenzi mtazamaji, ndo kama hivyo, tuachane na swala la music ambapo watu waseje wana nadhani kusema tuanze kujiana saa hizi, tunaweza tukaanza saa hizi mpaka kesho tusimalize. Maswali ni mengi sana, lakini tuache mengine kwa ajili ya mediano, tuache mengine kwa ajili ya serious. Serious ni mtu anataki sana hivi vitu. Ai.
Serious sio mtu akuonekana kabisa. Serious mambo kuonekana. Hata sisi tunagombanaga kule.
Hata pale kwenye uzinduzi sijamuona.
Na pale kuwepo alikuwa Bujumbura. Hii siku hizi anaishi Bujumbura na familia yake.
Ah, okay, sawa. Tutamforce, tutamfanyia hata surprise pale kazini kwake, tupige naye hata interview ya dakika 5 kwa sababu yeye ndio anatakiwa tuambie why Ali Melody hayupo mjini kama alivyoashiriana. Baada ya kumalizana na Abdallah Z kuhusu masuala ya Sage Music ambapo tulikuwa na mengi sana ambayo tungeongelea, lakini acha tuende mbele. Tuzungumzie kipengele cha mahusiano kwa sababu muda unakuwa mchache na tuna mengi sana ya kuzungumza. Abdallah Z, nitaka nifahamu una mtoto wa nje ya ndoa. Nitaka nifahamu ni kitu ambacho uliplani kwenye maisha yako uzae kabla hujaoa au ilitokea tu dharura kiujana?
Mimi sikuplani kuzaa nje ya ndoa. Mimi niliplani nioe kabla ya umri ambao niko nao, lakini bahati mbaya Mungu akaanza kunipa mtoto kabla ndoa. Yeah.
Au kufanya ule uhuni wa kusema kwamba mimi sitaki kuzaa nje ya ndoa na ameshatokea, acha nimwambie mwanamke atoe. Au ulimwambia mwanamke akakataa?
Mwanamke mimi sikukataa, wa kwao ndoa walikuwa wako tayari mtoto wao kuanza ujumba kwa kile kipindi. Yeah.
Ila wewe hukuwa tayari.
Kuishi na mwanamke
Sasa alikuja kukwambia mimi baby, mimi na mimba yako, wewe hujamwambia aitoe.
Mimi siwezi nikafanya hicho kitu yani. Kumwambia mwanamke atoe mimba, siwezi nikafanya hicho kitu, siwezi.
Kwa nini?
Siwezi tu. Siwezi kwa kuogopa maisha kwa ajili ya nini kusema mpaka niseme hivi.
Ah, sitaki tu kuzaa nje ya ndoa mimi.
Siwezi, ikitokea natokea. Na siwezi nikaogopa kwa sababu ya maisha nitoe mimba. Siwezi. Kwa sababu kila mtu anakuja na riski yake.
Sio vizuri.
Mimi mwenyewe sijui riski yangu ya kesho inapangwa aje na Mungu.
Ah. Kwa nini sasa kukaa na mama mtoto ukamwoa?
Hao hawakuwa tayari mtoto wao aanzishe maisha ya ndoa mwa kile kipindi, kwa sababu alikuwa yeye ni mdogo na alikuwa yuko anasoma, akapendelea endelee nasoma.
Azae tu nyumbani shasome.
Mimi sikukaa naye hata.
Oh, na ilipofikia hatua wewe kuoa, nadhani ulikuwa tayari mtoto mwenyewe alikuwa ashakuwa kabinti. Nadhani na mama umri ulikuwa unasogea. Wai sasa ukutaka kumchukua yeye muhalalishe?
Na yeye alikuwa shaolewa tayari.
Oh, yeye aliolewa mapema.
Aliolewa.
Kwa baada ya wazazi kumzuia usimuoe, wakafika na mwe naye mahusiano yakaisha.
Akaisha. Akaisha, tukabaki tu mama na baba nafanya huduma ya mtoto basi.
Mama na baba mnalea. Sawa sawa. Umeingia kwenye mahusiano ya ndoa, tukiacha swala la kuzaa umeshaliweka wazi, linaeleweka na mambo mengi. Why haujataka kuoa mwanamke ambaye ni maarufu, ni iko entertainment zaidi? Umeoa tu mwanamke ambaye siwezi nikajua zaidi kama iko entertainment kwa sababu kiuvira hafahamiki kama anafanya kazi gani kuhusu masuala ya entertainment. Kwa nini hujataka kuoa mwanamke maarufu?
Mimi siwezi kuwa mwanamke maarufu. Siwezi kuwa mwanamke maarufu kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu nje ya umaarufu kuna maisha mengine.
Ndio.
Na mimi mwanamke wangu yani hawezi kuwa mwi dunia ya umaarufu, sijui entertainment, sijui nini, hawezi kuwa.
Kwa unahisi hawanaga mapenzi ya kweli wanawake ambao wako entertainment?
Sio kusema hawana mapenzi ya kweli, lakini wako na uhuru. Unajua mke wangu ni mke wangu mimi. Sio mke wa kila mtu. Mke wangu sio kuongea na kila mtu. Sio kuzoeana na kila mtu yani. Ukishakuwa mtu ambaye yuko kwenye entertainment, anaongea na watu
Kila mtu, kila aina anakutana na kila mtu wakati wote ambao anahitajika.
kila mtu yani unaongea naye. Na huwezi kumzuia mtu. Sasa mtu ambaye na mara nyingi tizama mtu ambaye yuko kwenye entertainment hakuwa na dumu kwenye ndoa. Kwa sababu kazi yake kwanza, kazi yake imruhusu yeye kukaa nyumbani kila mara. Wewe unaweza kuwa uko kazini mwanaume na yuko kazini, unafika nyumbani unahitaji huduma ya mke wako, unakuta yuko busy na kazi. Sasa hayo maisha mimi nisingeyaweza kabisa. Na sifikiri kama nitayawezaga.
Sawa. Kinyume na entertainment kuna kazi zingine za kawaida. Kuna mke wako hawezi akafanya kazi sababu hutaki ile kutoka kazini unamkuta yuko busy na kazi.
Mke wangu anaweza akafanya kazi, lakini siwi kazi ya kumnyima muda wa kufanya shughuli za nyumbani. Yeah, anaweza akafanya kazi, lakini sio kazi za hizi za entertainer hizi. Hawezi kuwa mtangazaji, hawezi kuwa sijui
Za umaarufu wa kila mtu, msanii wowote wa aina yoyote.
msanii wowote, hawezi kuwa. Na namshukuru Mungu sikumpata mwanamke wa design hiyo kabisa.
Ile uliwahi kuwa nao kwenye mahusiano, hujawahi kipindi hujakuwa kwenye ndoa?
Kwenye mahusiano hapana, sijawahi kupendana na mtu ambaye ni superstar au ni star, sijawahi.
Okay. Kwa ulikuwa unakwepa hicho kitu. Ni watu fulani ambao
Yes, mi ni mtu ambaye niko na maisha yangu binafsi tofauti na muziki, na vile vile familia yangu ni familia kidogo, ni familia ya dini na tuko na heshima yetu sana. Sasa unatizama hayo mambo yote, unaweza kujikuta kioa mwanamke ambaye kidogo anasemeka semeka mjini nini, inakuwa inakuharibia CV yako. Na ndio maana nilikuwa namuomba Mungu anipatie mwanamke ambaye sio maarufu sana.
Kwa nini kufikiria kuwa na maarufu ambayo utambadilisha au abadilikiki?
Kubadilisha mtu sio kazi rahisi. Na mtu ambaye amesha baligh anajua kila kitu. Na unajua watu maarufu ni watu wenye wanajiendeshaga wao. Sasa mimi niomba nipate mtu mwenye mimi nitakuwa na sio kumuendesha, mtu mwenye nitakuwa namwambia kitu ananisikia.
Pasina kujali jina lake. Sawa, mnyewe ambao mko mama manager mnakutana na changamoto nyingi sana, hususan vishawishi vya hapa na pale. Toka umeanza hii kazi ya mziki, ni kishawishi gani ambacho ushawahi kukutana nacho cha mwanamke ambaye yuko kwenye entertainment?
Mpaka mimi nilifikia hatua na kutaka mimi nisijulikane kama niko namsimamia msanii. Kwanza tafsiri moja, wewe ukimsimamia msanii unajulikana kama uko na hela.
Una hela ya
Kumbe mimi sina hela, maskini wa Mungu.
Sasa na watu anasimamia msanii fulani ule kuna hela huyu.
Wanamuona msanii anavyo bling, unajua ile hapa ipo.
Message kila mara. Unaona tu hizi message kwenye siku na kupeleka. Sio pazuri sana. Sasa zile zinatuletaga matatizo sana. Ndio maana mara nyingi
Unakuwa unaepukaje ushawishi kama huo mwanamke ambaye anakutaka?
mimi mtu yoyote tu, hasa ikiwa mwanamke, kabla kumjibu message yake, kama namba mpya, nataka kufungua kwanza profile yake nimtizame kama ni mwanamke. Kama ni mwanamke, kama ana pointi ya muhimu, siwezi nikamjibu wala siwezi nikasave namba yake.
Anaandika message unaiacha tu inapita.
Na unajua huyu chenye nataka ni kutaka mahusiano, mimi siko huko, asije kuniharibia ndoa yangu.
Sawa. Vipi simu yako wewe na mke wako mna share? Yuko free kuchukua ya kwako na wewe uko free kuchukua ya kwake, au hivyo vitu kila mtu na simu yake?
Mimi ashiki simu yangu, mimi nashika simu yake.
Kwa nini wewe asishike yako?
Kwa sababu mimi ndo mume, mimi ndo nimemuoa. Yeah.
Nyie wanaume jamani, kwa hata kama jamani.
Na sababu ya mimi ya yeye kutokushika simu yangu sio kwa sababu eti asioni na kama naongeaga na wanawake, hapana. Mimi kazi yangu nazungumza na watu wengi tofauti tofauti, kuacha tu muziki. Mimi niko na marafiki wengine ambao tulijuana nao kuhusu kazi, tunaongea nao.
Hata kabla yake.
Na kuna rafiki yangu ambaye anaweza akaniambia siri yake yeye na hawezi kupenda mtu mwingine ajue hiyo siri ambayo ananiambia. Sasa akishika simu yangu atakuwa anaiona, anafanya chenye anajisikia kwa kuepusha hivyo. Unaheshimu watu wengine na kama gisi na mheshimu.
Naye anarizia haimumagi wewe kumzuia kuchukua simu yako.
Na hapana, hawezi kumwona.
Anaonaga tu kawaida.
Yeah. Mara nyingi hata mimi nikiwa nyumbani naongeaga penye yeye yuko. Mi simu nikipiga simu nakuwa naweka haut parleur. Anasikia chochote chochote tunaongea.
Sawa. Tumalizie na swali la vijana wengi sana hawataki kuoa. Hususan wakiwa kwenye entertainment kama nyie hivyo, ni ngumu sana. Yaani ni wachache sana wanapooa waingie kwenye mahusiano. Unahisi kitu gani kinakuwa kinawazuia sana wasiingie, hasa wasanii, labda hata Achillian leo akioa inaweza ikawakata, au wengine unakuta manager anakuambia mimi nitasajili msanii lakini kama tu wameoana unaona siwezi.
Kazi unaona hizi kazi zetu za muziki kwa ngambo kwanza ya management, kummanage msanii ni ngumu sana kummanage msanii ambaye yuko na familia. Gharama ambazo yuko nazo yeye akiwa ana familia,
Yake.
akiwa na familia zinazidi mara pili. Hapo inakuwa kama yani hautakuwa unafanya kazi kwa wakati. Kwanza kuacha kwanza gharama zake yeye. Mtu ambaye ameshaoa hawezi kumpangia safari ya ghafla. Na muziki mara nyingine kuna kuwa safari zile za ghafla. Sasa ikikuwa iko na mke, iko na watoto, iko na familia, kwanza itabidi utimize haja za familia yake, kwa sababu akiwa mkazi asiwe na stress ya kumpigia simu kumuuliza mambo ya familia.
Utimize kwanza familia.
Unajua msanii akishakuwa yuko na familia yake hawezi kumpangia safari ya ghafla ghafla. Inabidi kwanza yani umpe taarifa wiki moja kabla, wiki mbili, na umtimizie, na itategemea na msanii naye anategemea mziki tu au anategemea iko na kazi nyingine.
Na umtimizie.
Sasa hapo inakuwa iko vigumu sana. Na ukitizama kipato cha management zetu za hapa Uvira, kipato chake ni kidogo sana.
Bado ni kidogo.
Kwa hiyo unajikuta management kuna uwezo wa kugharamia wewe masuala yako ya muziki, masuala yako wewe na familia yako hawana hiyo uwezo.
Au kugharamia mwenyewe binafsi.
Yeye kugharamia wewe binafsi inakuwa iko ngumu.
Lakini ukimleta familia inakuwa ni issue.
Ndio maana unaona management nyingi zinakataa msanii ambaye iko na familia, ameshaoa, iko na watoto. Yeah. Lakini kwa ngambo ya management, ngambo ya manager kuoa ni vizuri sana kwa sababu inakutengenezea heshima kwa jamii. Yeah. Wanakuona kama uko mtu ambaye ni responsible, kuna familia. Hata wazazi wa yule msanii ambao unataka kummanage wataona yeye sio muhuni, atalea mtoto wetu kisha analea watoto zake.
Jamaa sio muhuni.
Yeah.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, mambo ndo kama hivyo ambapo tumeongea mengi sana na Abdallah Z. Kama unavyojua watu ambao wameoa tunakuwaga tunafupisha kidogo interview ya upande wa mahusiano. Tumalize Abdallah Z kwa kuaga. Tunakuwa tunatoa fursa dakika 1.5 ya wewe mwalikwa kuongea chochote, kushare chochote na mashabiki ambao wanatuangalia kuhusu kazi zako ambazo unazozifanyaga.
Kazi zangu mimi nitaongea Taongea ni kuhusu muziki kwa sababu muziki nao pia ni kazi yangu.
Yeah. Yes.
Yeah. Mi kwa niaba ya Sage Music na kwa niaba ya management za Uvira nyingine, tunaomba wadhamini wao wengi sana, kwa sababu hii kazi ya muziki ni kazi kama kazi nyingine, lakini naomba watu wawekeze ili tuanze kupata matunda. Na Mungu ametubarikia Uvira tuko na vipaji, lakini ni kitu ambacho kinakosekana ni uwezo.
Uwekezaji.
Kuko wasanii ambao wameshapiga hatua, lakini kufatana na uwezo mdogo wa management wanakwama. Kwa hiyo tunahitaji masponsa wawe wengi, wajitokeze kwa wingi ili tuzidi kupeleka mbele vipaji vya Uvira. Tukipeleka vipaji vya Uvira, ni Uvira ndio tunasongesha mbele, hatusongeshi wale watoto, lakini jina yenyewe itakuwa inasemekana ni jina ya Uvira, ni jina ya Kongo, na sisi tunataka Uvira yetu ijulikane dunia nzima. Na kwa kusema ijulikane ni jitihada, jitihada zimoja, wenye vipaji wameshapatikana, tunahitaji wenye pesa ili tuwapeleke wale wenye vipaji kwa kutangaza Uvira yetu.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji, hapa ndo mwisho wa kipindi chetu Kazi na Mahusiano ambacho kimeletwa na mimi mtangazaji wako Lady Sap, na leo nilikuwa na mwaliko ambaye ni Abdallah Z toka Sage Music. Sina la ziada zaidi ya kukwambia tu, ukimaliza kutazama video yetu usisahau kusubscribe, like, kushare na wengine wapate habari zetu. Chao.